Leo Disemba 10 ni siku ya tatu toka kuanza kwa nauli mpya ambapo zilitangazwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na siku hii ya leo wamefanya upekuzi katika maeneo ya stendi ya Magufuli, upekuzi wa kuangalia kama kuna watu wamezidisha nauli, lakini pia wale ambao wanaanza safari za usiku, je, wanafanya kwa ratiba ambayo wamepangiwa. Imebainika mabasi 37 yamechukuliwa hatua kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo kuzidisha nauli, lakini pia kuanza safari kabla ya ratiba. Aliongoza zoezi hili la upekuzi kutokea hapa stendi ya Magufuli leo ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano LATRA Salum Pazi, ambaye anatoa taarifa hii ambayo inajumuisha pia na maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Na tathmini yetu ambayo tumeifanya kwa siku hizi tatu tangu Ijumaa tarehe 8 Disemba mwaka huu 2022, tumeona kati ya mikoa yote 26 Tanzania bara ambako kuna ofisi zetu, mikoa 17 au stendi 17 sawa na asilimia 65 ya mikoa yote kumekuwa na hali nzuri ya ushindani na wasafirishaji wamekuwa wakitoza nauli chini ya nauli ya ukomo kwa sababu ya mazingira ya ushindani. Kwa hiyo hilo linatupa faraja sana, kwa sababu jukumu letu la msingi sisi ni kumlinda abiria, na huo ushindani unamwezesha sasa msafirishaji ambaye atakuwa kama ametoza nauli ya juu zaidi, basi wenzake ambao wanatoza nauli yenye nafuu zaidi, kwa kuangalia wapate angalau kipato kidogo au wapate faida kiasi kidogo, basi hao watapata abiria wengi. Na msafirishaji akitoza nauli kubwa zaidi au akifikisha ile nauli ya ukomo, kama kuna uwezekano wa kupunguza, iyopo ikiwa hajapunguza, tunatarajia kwa kawaida abiria watakimbilia kwa yule msafirishaji ambaye ni mshindani. Zaidi ya hapo, tunasema mikoa 9 ambayo ni asilimia 35 ya mikoa yote, tumeona kwamba ukaguzi wetu na tathmini yetu imeona kwamba wanaitumia nauli hii ya ukomo iliyowekwa na serikali, na baadhi ya wasafirishaji wamebainika kufanya makosa ya kuzidishia nauli abiria. Yaani kile kiasi kidogo ambacho tumekiongeza kama mamlaka, tumewaongezea kidogo bei ya ukomo. Sasa wapo ambao wamebainika kuzidisha pale kwenye bei ya ukomo. Na hii tumeona ni kwa sababu ya msimu huu ambao unaelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, kuna abiria wengi kwa kweli ambao wanahitaji huduma ya usafiri. Kwa hiyo baadhi ya wasafirishaji wamekuwa wanatumia vibaya fursa hiyo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumeendelea kufanya kaguzi na tumechukua hatua kwa wasafirishaji ambao wamekutwa na makosa hayo, ikiwemo kosa la kuwazidishia nauli abiria, kosa la kutotumia mfumo wa tiketi mtandao na kosa la kutoweka taarifa sahihi za abiria kwenye tiketi ambazo zinaandikwa. Hiyo tunawasihi pia abiria watupe ushirikiano. Abiria, hakikisha kwamba tiketi yako uliyopewa kwanza iwe ya kielektronic, aidha umekata mwenyewe kwa kuingia kwenye mfumo au wamekuandikia kupitia ile mashine ya posti ambayo sisi tunaitoa. Na ile tiketi ya abiria tuhakikishe kwamba inakuwa ina taarifa zote za msingi, kwa mfano jina kamili la abiria, kiasi alicholipa. Ukaguzi wetu umeonyesha kwamba baadhi ya abiria unakuta amelipa labda nauli 40,000 lakini tiketi imeandikwa 65,000. Kwa hiyo makosa kama hayo kwa kweli hatuyavumilii na tunayachukulia hatua. Moja, jumla ya mabasi 37 tangu tarehe 8 mpaka leo hii Jumapili tumeshachukua hatua kwa mabasi 37 ambayo yalikutwa na makosa tofauti tofauti ikiwemo kutotumia tiketi mtandao na kuwazidishia nauli abiria. Kwa hiyo hayo tumeyachukulia hatua na tunaendelea na kaguzi zetu mikoa yote ili kuweza kuhakikisha kwamba tabia hiyo inakoma. Moja ya changamoto ambayo tumeigundua sasa wanaitumia hawa wasafirishaji ambao wana tabia ya kuzidishia watu nauli ni matumizi mabaya ya vitabu. Kwa kuwa tunafahamu sasa hivi tunatakiwa kutoa tiketi kwa njia ya mtandao, lakini baadhi ya wasafirishaji wamekuwa wakitumia vitabu, wanaandika tiketi kwa mkono kwa abiria, alafu wanasema baadaye sasa ndio wanaanza kuwahamisha wale abiria, kuwatoa kwenye kuwanyang'anya tiketi za kawaida za mkono, ndio kuwaprintia, kuwaandikia tiketi za kimtandao. Kwa hiyo tabia sasa tumekuwa tukigundua wasafirishaji wanatumia vibaya hiyo fursa ya kuwa na vitabu au kutoa tiketi mbili mbili, basi tumeanza operation ya kuwanyang'anya vitabu hivyo. Ndio maana tumekuja na hivi vitabu mvione, kampuni zipatazo 20 kwa Dar es Salaam peke yake hapa stendi ya Magufuli tumewanyang'anya hivi vitabu kwa sababu tumeona wanavitumia vibaya. Kwa hiyo unakuta abiria ameandikiwa tiketi kwa kitabu kama hichi hapa, alafu anasema baadaye nitambadilisha. Lakini wakati wa kumbadilisha anaandika nauli tofauti na ile ambayo ipo kwenye kanuni zetu au ipo katika kwa mujibu wa nauli zilizowekwa za ukomo. Kwa hiyo sasa tumesema tutaendelea kukagua na tunachukua hatua. Mtu ambaye tutaona kitabu chake anakitumia vibaya, tutaendelea kuwanyang'anya hivi vitabu, kwa kuwa sasa hivi hauna haja ya kuandika tiketi kwenye kitabu. Andika tiketi moja kwa moja kwa kutumia mfumo.
Na hiyo ndio itaondoa ubabaishaji, kwa sababu hata kosa lingine ambalo tumeliona ni wasafirishaji kukata na unakata tiketi kwa kitabu, unajua kabisa gari yako haiko tayari kuondoka muda huo. Muda ukifika unaanza kuwaambia tena abiria tutaondoka muda mwingine. Kwa hiyo yote hayo tunataka tuyakomeshe. Tunaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu LATRA, tuko pamoja na abiria wetu pamoja na wasafirishaji. Sisi lengo letu ni kuwawezesha wasafirishaji waweze kutoa huduma vizuri, vile vile kuwawezesha abiria waweze kupata huduma hizi bila bugdha. Hilo ndo jambo la msingi. Kwa upande wa usafiri wa daladala pia tunaendelea kusimamia. Tunafahamu kuna nauli mpya zilizoidhinishwa pia, na kwa upande wa kituo mpaka kituo umbali wa kilomita chini ya 10 nauli imeongezeka na shilingi 100 tu. Kwa hiyo abiria waweze kufahamu, unatakiwa upate tiketi yako, msafirishaji ana jukumu la kukupa tiketi. Vile vile wasafirishaji tumewapa jukumu la kuhakikisha kwamba wameandika hizo nauli mpya zilizoidhinishwa na LATRA kwenye ubavuni mwa magari yao. Kwa hiyo ubavuni mwa mabasi tunashukuru wasafirishaji ambao saizi wameshaanza tayari kubandika, na sisi tunaendelea kukagua na kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji huo uende vizuri bila kutusumbua kwa aina yoyote. Kwa hiyo tunataka abiria sasa ambao atakutana na changamoto yoyote, kwanza aweze kudai haki yake. Kwa mfano, ukipewa tiketi, hakikisha nauli iliyoandikwa kwenye tiketi ndio ile nauli uliolipa. Kama umbali hauzidi kilomita 10, hakikisha kama nauli ya chini kabisa hiyo ni nauli ya shilingi 600. Kwa hiyo hatutarajii kwamba mtu akutoze zaidi ya nauli ambayo iliyoidhinishwa. Na vile vile kama kuna changamoto nyingine yoyote, utupigie namba yetu ya bure, ambayo namba hizo pia tumeshaanza kuwaelekeza wasafirishaji, wameanza kuziandika kwenye ubavuni mwa magari yao, kwa maana ya daladala, ili abiria kabla hajapanda anaweza pia akaona nauli, akaona namba ya simu ya bure ya LATRA. Namba yetu ya bure kama inavyofahamika ni 0800 11 00 19 au 0800 11 00 20. Tuko tunafanya kazi masaa 24 kwa upande wa ukaguzi, lakini pia kituo chetu cha huduma kwa wateja kinafanya kazi masaa 24. Tunawakaribisha abiria wapige simu tuweze kutatua changamoto zozote ambazo walizonazo. LATRA tuko pamoja na abiria, LATRA tuko pamoja na wasafirishaji, tushirikiane kwa pamoja kama wadau ili kuhakikisha kwamba huduma hii inaendelea kuwa nzuri siku hadi siku. Na tathmini yetu inaendelea. Kwa hiyo LATRA inafanya tathmini endelevu na tutakuwa tunaendelea kutoa taarifa kadri ya muda unavyoendelea, jinsi hatua tunavyozichukua na mambo mbalimbali yanayojiri katika huduma hizi za usafiri.